Kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
E bwana, mambo vipi mtazamaji wa East Drama? Leo hii nakuletea update ambayo inakwenda moja kwa moja, inahusiana na wale wasanii wawili wakubwa kabisa kutoka lebo moja ya Wasafi WCB. Sasa hapa moja kwa moja namzungumzia msanii ambaye ni CEO wa lebo nzima ya WCB, yani Diamond Platnumz, na pia vile vile namzungumzia msanii wa kwanza kabisa kuwa signed chini ya lebo hiyo ya WCB, Harmonize au Konde Boy. Sasa kilichotokea hivi karibuni ni kwamba hivi karibuni kuna tamasha ambalo litafanyika ambalo litakwenda kwa jina la Wasafi Festival, ambapo Wasafi Festival itaanza kufanyika kule mkoani Mtwara mnamo tarehe 21, tarehe 24 mwezi wa 11 mwaka huu. Kwa hiyo Wasafi Festival itaanza kutimua vumbi pande zile za Mtwara, ambapo Diamond ameshaanza kuahidi kabisa mashabiki kwamba kutakuwa na kina Dudu Baya ndani, kutakuwa na vile vile inawezekana kwamba Alikiba pia akahusika pale kati katika on stage. Sasa ukiachana na hayo ni kwamba swala zima ambalo lina hit kidogo ambalo linaanza limechangamsha kidogo akili za watu ni kwamba Harmonize alichosema, kitu ambacho amesema Harmonize kwa Diamond Platnumz. Sasa ukifuatilia vizuri ni kwamba Harmonize pande zile za Mtwara ni kwake, yani ni nyumbani kwao ndo alipotokea, ndo alipozaliwa na watu kule wanamkubali sana. Sasa ukifuatilia zaidi ni kwamba mwaka huu Harmonize alishafanya event kule Mtwara, alipiga show moja kubwa sana na ilikuwa inaitwa Tukaijaze na Ngwanda, na alipiga bonge la show na alipata mapokezi mazuri sana na ni kitu ambacho kimemfanya Harmonize kuwa na imani sana na watu wake wa Mtwara. Sasa hicho ndio kilichomfanya Harmonize kumtambia bosi wake CEO mwenyewe Simba, yani Diamond Platnumz, na kumwambia kwamba tukienda tu kule katika Wasafi Festival pande zile za Mtwara, mimi na uhakika kabisa kwamba shangwe ambalo mimi nitali vibe nitakuwa nalo na mashabiki watakuwa na vibe zaidi kwangu mimi kuliko hata kwako wewe na wasanii wengine wote ambao watakuwa on stage pale Mtwara wakiperform katika tamasha hilo la Wasafi Festival. Kwa hiyo Harmonize amemhakikishia kabisa Diamond kwamba atamfunika on stage kwa sababu ana uhakika kabisa kwamba watu wake wa Mtwara watamwangusha. Je, wewe unaonaje swala hili? Je, ni kweli Simba anaweza akakalishwa na Harmonize pande zile za Mtwara kisa tu kwamba Konde Boy kule ni kwao, au moto wa Simba utakuwa ni ule ule haugusiki hata kwa Konde Boy japokuwa wako Mtwara? Unaweza kudondosha maoni yako katika comment section hapo chini na nitakuwa nikireplay kwa kila comment nitakayokuwa nikiiona, just in case ukiwa na comment point. Na pia vile vile usiache kusubscribe, na ukisha subscribe hakikisha unabonyeza kengele hapo mbele ili uwe wa kwanza kupata notification kwa kila update mpya ambayo tunakuwa tunakipost hapa. Your boy is out. You dead.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.